Uponyaji, ukombozi, ishara, maajabu, mambo mengi, promotion, hata demotion, hata healing and even sickness, even disease zinaweza zikaja kwa sababu ya glory ya Mungu. Na tukaona ya kwamba when we take God's glory, it means ya kwamba we are stealing his honor, his praise and also his recognition. Wakati umeshindwa kupatiana utukufu, ina maana kwamba you have steal his honor. What is his honor? Ni nini maana ya heshima yake? Kumpatia Mungu heshima ni kurudisha utukufu kulingana na yale matendo aliyotenda kwa maisha yako. Haleluya. Maana tunaweza kuja kumpatia Mungu utukufu, lakini hatujamheshimu kwa sababu zile sifa ama ile heshima ambayo tumeleta hailingani na kile Mungu amekutendea. Haleluya.
Amen.
Vile ulivyotendewa na vile nimetendewa na vile mwingine ametendewa ni tofauti. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu ni tofauti, basi unastahili kuangalia uzito wa yale mambo Mungu amekufanyia. Ni nini Mungu amefanya kwa maisha yako? Na katika hayo mambo Mungu amefanya, je, unarudisha utukufu kiwango gani? How are you honoring God? Praise be to the Lord. Maana kweli unaweza kumhona Mungu, lakini your honor isiweze kumpatia utukufu, kwa sababu umeifanya na mazoea, umeifanya na ukawaida, umeifanya tu kama watu wa kawaida. Angalia uzito yale mambo Mungu amekufanyia. Usijifananishe na jirani yako, usijifananishe na mwenzako, vile anafanya na wewe ufanye. Fanya kulingana na vile umemjua Mungu na vile Mungu amekufanyia na amekutendea, kwa sababu kila mmoja ako na tofauti ya miujiza na umbali ule Mungu aliyomtoa. Vile nimetendewa tofauti na vile umetendewa, tofauti na vile ametendewa, tofauti na vile ametendewa. So ninapoleta hona kwa Mungu ama ninapokuja kumshukuru Bwana, simshukuru kwa sababu fulani amefanya vile, namshukuru kwa sababu ya vile Mungu amenitokea. Naenda na uwezo ama na kile kiwango na ile standard ya vile Mungu amenifanyia. Haleluya.
Amen.
So ni vizuri sana kuwa na ufahamu wa mambo hayo, tusichukue utukufu wa Bwana, kwa sababu tumeona kwamba we can take the glory of God by not honoring him according to his will, according to his standard. We can take the glory of God by not praising him according to his standard. Sifa zile za moyo wetu. Punguzie tu hiyo rhythm kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa zile za moyo wako, je, zina value kile Mungu ametenda? The way you praise God, jinsi unavyokuja na kupraise Mungu ina value vile Mungu amekutendea, iko na standard ya vile Mungu amekutendea. Maana tutamsifu Mungu siku hiyo, na wakati tunapoenda kumsifu Mungu, sifa zako zitafika kwa Mungu. Maana it's not about sifa tu. Kuna sifa ambazo sifa hazimtukuzi Mungu na kuna sifa zinamtukuza Mungu. Sifa inayotukuza Mungu ni ile imetoka kutoka kwa moyo. Na ndio maana Daudi alipomsifu Mungu, mke wake alipomdhihaki, ile kudhihaki ilileta laana kwa mke wa Daudi. Kwa nini ilileta laana? Kwa sababu ile sifa ilikuwa ina praise Mungu. Ile sifa ilikuwa katika roho, haikuwa sifa ya kawaida. Na ndio maana ilipokufuriwa ilileta judgment. So tunaweza kusifu Mungu kwa yale matendo na ile sifa ikawa haimuoni Mungu, bali inachukua the glory of God. Kwa sababu tunasifu kwa ukawaida, tunarukia Bwana kwa ukawaida, tunashangilia kwa ukawaida, hatujaangalia standard ya yale mambo Mungu ametufanyia, alafu tuende na zile sifa. Maandiko yanasema wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu, baada ya kuvuka bahari ya Shamu, Miriamu akashika mwongozo wa kuongoza watu katika sifa. Ukisoma kitabu cha Kutoka kuanzia mstari wa mlango wa 15 mstari wa kwanza, unaona sifa zilizokuwa zinasifiwa baada ya wao kuvuka bahari ya Shamu. Walipovuka katika lile jaribu, Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka, na farasi mpanda farasi amewatupa baharini. Hiyo scriptures yote ama hiyo passage yote kuanzia chapter 1 mpaka mwisho inaongea kuhusu sifa. They were praising God kwa sababu wamevuka bahari ya Shamu. Kuna mahali walikuwa wanaenda na adui wakawafuata, naye Mungu akawaambia, mnavyowaona tena, vile mnavyowaona hamtawaona tena. So walipovuka, walipoangalia nyuma, hawakuwaona wana wa Misri. Na ndio maana they start praising God kwa sababu ya matendo makubwa Mungu amewafanyia. So sifa yao haikuwa ya kawaida. Kiwango ile imeandikwa kwa Biblia, tunaisoma kama maandiko. That means ya kwamba ile sifa ilitoka moyoni. Hallelujah. So tunaposema we can take the glory of God by not praising him according to his will, kumaanisha kuna viwango vya ile sifa ambaye Mungu anahitaji kutoka kwetu kwa yale mambo Mungu ametufanyia. Hallelujah. Na tukaona we can take the glory of God by not recognizing him for whatever he has done unto us. Kuna mambo ametufanyia, mambo makubwa. Je, do you acknowledge him? Do you recognize ya kwamba ni Mungu amefanya? Na after wewe umerecognize Mungu amefanya, ni hatua gani unachukua? Kwa sababu mambo haya tunastahili kujielewa na tujifunze kwa undani na tuyafanye tukiwa tumemaanisha. Tusifanye kwa sababu watu wanafanya. Tufanye kwa sababu umeelewa Mungu ni nani kwa maisha yako, ni nini amekufanyia na ni hatua gani amekufanyia. Na ndio maana wakati ambapo unaenda kumshukuru Bwana, unaenda kurudisha utukufu kwa Mungu, lazima uelewe Mungu. Nikakwambia tumuelewe viwango vinne. Tumuelewe ya kwamba God is a God who is jealous according to Exodus chapter number 34 verse number 14. God is a God who is jealous. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Na sasa kama ni Mungu mwenye wivu, basi hataona vizuri wakati tutarudisha utukufu wake kwa mtu mwingine. Anasema maana hamtamwabudu Mungu mwingine, kwa maana Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu na ni Mungu mwenye wivu. Hataki ibada zake ziende kwa vitu vingine. Hataki ibada yake ipatiwane mtu mwingine. So wakati tunarudisha utukufu kwake, tuelewe ni Mungu mwenye wivu. Na ndio maana tunastahili kumpatia utukufu ule unaostahili. Tukielewa kwamba is a God who is jealous. Ya kwamba anaweza kukasirika wakati umepatiana utukufu kwa mtu mwingine. Anaweza kukasirika wakati umemnyima. Nilikwambia the glory of God is about his food. Ni chakula chake. Ili Mungu aongezeke kwake, mpatie utukufu. Aongezeke kwako, patie utukufu. Ili Mungu aondoke kwako, mnyime utukufu. Kwa sababu utamnyima chakula chake. Anakaa mahali atasikia kushiba katika ulimwengu wake wa rohoni. Na ili ashibe kwako lazima umrudishie utukufu, umrecognize. Sema ya kwamba mambo haya yote it's about God, amenisaidia. It's not about me. It's about God. Sema amina. Na ndio maana utamuelewa is a God who is jealous. He does not share his glory with any man. Anasema vitu vyake vyote anastahili utukufu. Wewe, mimi, familia yako, watoto wako, kazi yako, biashara inastahili umpatie utukufu Mungu. Haleluya. Na tunakapomuelewa tena Mungu is a God who created all things for his glory. Number 2, he is the God who created all things for his glory according to Isaiah 43 verse number 7. Isaiah 43 verse number 7. He is a God who created all things. Yeye ni Mungu aliyeumba vitu vyote kwa utukufu wake. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu nilimuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nimemuumba na mimi nimemfanya. Amemuumba kwa ajili ya utukufu wake. So every believer, everything that God created, it was because of his glory. So ana expect glory, ana expect utukufu, ana expect thanksgiving. Hata hiyo familia Mungu aliileta kwako, huyo mke, huyo mume, hao watoto, hiyo kazi, hiyo biashara, it is because of his glory. So chochote ambacho unakiona kwa maisha yako, it is because of the glory of God. Sasa ukishaelewa ya kwamba Mungu ameniumbia vitu vyote kwa sababu ya utukufu wake, aidha kizuri ama kibaya, ni kwa utukufu wake. Na ndio maana nikakwambia kwamba Mungu huyu ni wa maajabu.
Usipomwelewa utamlaumu, na ukimwelewa utampatia utukufu. Kwa sababu kuna vitu ameweza kuviumba, vingine vinatisha, vingine vinavunja moyo, vingine vinakatisha tamaa, vinaonekana kana kwamba hayupo, lakini ni kwa sababu ya utukufu wake. Wakamfuata wanafunzi wa Yesu, wakamwambia Yesu, nataka utuelezee. Ukisoma kitabu I think cha John kuanzia namba 10 huko kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Chapter 10 anasema alipomuuliza, wakamuuliza, je, mtu huyu aliyezaliwa na shida hii, kipofu na kiziwi na bubu, ni yeye ndio mwenye dhambi ama ni wazazi wake ndio walikuwa na dhambi? Yesu akawaambia hakuwa na dhambi wala wazazi wake hawana dhambi, lakini mambo haya Mungu aliyafanya kwa sababu ya utukufu wa nani? Wake. Sasa niambie, wazazi wamepata mtoto aliye nani? Aliye nani? Kiziwi, kipofu. Atakuwa msaada gani katika familia huyu? Lakini it is because of the glory of God. Huyu kijana amezaliwa ako na udhaifu huo, ni nini atafanya? Hatafanya kitu, lakini it is because of the glory of God. Na ndio maana anasema vitu vyote ameumba because of his glory. Lazaro anafariki, anasema ugonjwa ule si wa mauti, ni wa utukufu. Mpaka anazikwa, kumaanisha kufa kwa Lazaro, it is because of the glory of God. He created all things because of his glory. Whether bad or good, it is because of his glory. That's why ukimunderstand Mungu huyo, hakuna siku utaishi kumlaumu ati Mungu hakunifanyia. Mungu mbona hakuniponya? Mbona hakunipatia kazi na nimeishi kuomba kazi? Mbona hakunipatia promotion na nimeishi kuomba promotion? Mbona basi hajatenda kile na nimeishi kutamani? Unaweza ukaomba na ukanyimwa, it is because of his glory. Kunyimwa kwako yale mambo yote ulitazamia mwaka huu ni glory ya Mungu. Kwa sababu kuna vitu angekupatia ungemwasi. Halo?
Amen.
So ugeukie mtu, mwambie hata vile umenyimwa yale mahitaji yako ni glory ya Mungu. Wacha kukasirikia Mungu hapa. Alisema sitamshukuru kwa sababu kuna mambo niliandika na hajafanyika. Hayo hayakufanyika ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Mungu hakuyafanya kwa sababu ya lengo lake. Alikuwa na makusudi ya kutoyafanya. Maana ungeyafanyiwa leo hata tusingekuona hapa. Halo, ungekuaje kwa ibada leo?
Amen.
Ungekwako hata Jumapili tusingekuona. Na ndio maana alikunyima. Halo.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie kumbe kuna vitu vingine umenyimwa kwa sababu ya utukufu wake. Ungepewa hata tungekuona hapa. Ungekosana na kila mshirika. Hello.
Amen.
Kuna watu mngepewa vitu mngekosana na washirika hapa kanisani. Hata ungekosana hata na pasta wako. Sasa Mungu kwa sababu hataki akuhukumu kwa njia hiyo akakunyima. Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Muongezee makofi ya afya. Yaani unanyimwa kwa sababu ya utukufu wake.
Amen.
Halo. Haukuinuliwa kwa sababu ya utukufu wake. Ana mipango mizuri. Anaposema mawazo ninawazia si mabaya, ni mawazo mazuri ya kuwapatia nyinyi tumaini nyakati zinazokuja. Kwa nini amesema hivyo? Kwa sababu hata kama unaona mabaya, lakini mawazo yake ni mazuri kwako. Na ndio maana haustahili kumdhihaki ama kuvunjika moyo. Kwa nini hakutenda? Hakutenda because of his glory. Na ndio maana amesema I created all things because of my glory. So whether bad or good, it is because of his glory. Hallelujah. Praise be to the Lord. Lazima tumuelewe Mungu kwa kiwango cha tatu. God does not share his glory with anyone. Tumuelewe Mungu ya kwamba hagawanyi utukufu wake kwa mtu awai yoyote, according to Isaia mlango wa 42 mstari wa 8. Isaiah 42 verse number 8. He does not share his glory with any man. So anapofanya hafanyi agawanye utukufu. Anapofanya hatendi ili utukufu wake uende na mtu mwingine. Anafanya ili utukufu wake umrudie. Na hiyo ndio maisha unastahili kuishi kwayo. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu simpatii mwingine, wala siwapatii sanamu sifa zangu. Unaweza kuwa umeinua sanamu kwa maisha yako. Utainua kwa vipi? Wakati unaposhindwa kufanya, ama wakati unapopatiana hiyo kazi ama hiyo biashara ama hicho kitu nafasi ya Mungu, huyo ni sanamu wako. Sanamu wako anakuwaje?
Anakuwa wakati amechukua nafasi ya Mungu. Chakula kinaweza kuwa sanamu wako. Umeshindwa kufunga kwa sababu ya chakula. Huyo ni sanamu umeinua. Maana Mungu alikuumba ili ufunge kwa sababu ya utukufu wake. Sasa anataka utukufu wake, ndio maana anasema mimi ni Bwana, ndilo jina langu. Utukufu wangu simpi mwingine, simpi mwingine. Alafu anasema wala sipatiani sanamu sifa zangu. Haustahili kusema kama si mimi, hiyo ni sanamu umejiinulia wewe. Ni kama si Mungu. Hatutafanya, kama si mimi nimefanya, ingekuwa hiyo ni sifa umejipatia, ni kasanamu umejiinulia. Sitaenda kanisani mpaka nipate nguo, ni sanamu. Siendi mahali fulani mpaka nifanyie hivi, ni sanamu umeinua. So Biblia inasema Mungu agawanyi utukufu wake na mtu mwingine. Na ndivyo tunastahili kumuelewa Mungu. Number 4, all achievement should point back to him. Ushindi wote ambaye Mungu amekupatia unastahili kumrudishia utukufu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha 1 Corinthians chapter 15 verse number 10, mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Apostle Paul. Anasema singestahili kuitwa mtume. I did not deserve to be an apostle. But the grace of God ilinisaidia nikafanya mambo mingi kuliko wao. Lakini si mimi bali ni neema ya Mungu iliyo kwangu. Anasema ya kwamba it was not about him, it was about the grace of God. That means ya kwamba ame acknowledge ya kwamba kazi ile amefanya si yeye, ni Mungu amemsaidia kufanya. Na hiyo ndio tunastahili kuelewa. Yale mambo ambayo unakutana nayo si wewe umeyafanya. Usiwahi sema kama si mimi. Usiwahi sema nisipofanya hivi haitatendeka. Kwa sababu hakuna siku kitu cha Mungu kinaweza kufeli kwa wewe kufeli. Hata wewe ukafeli, kazi ya Mungu haitawahi feli. Hata wewe usipofanya, kazi ya Mungu haitawahi feli. Halo?
Amen.
Na ndio maana huwa naambiaga watu, naambia kusema kwamba pasipo mimi kanisa itaendelea ni kazi bure. Umechukua the glory of God. Kanisa ilikuwepo takia mwanzo, ina miaka 2200. Yesu Kristo akasema, I will build my church and the gates of hell shall not prevail. I will build my church and the gates of hell shall not prevail. Inasema ya kwamba atalijenga kanisa na malango ya kuzimu haitalitikisa. Malango ya kuzimu ni nini? Ni kama hizo kuinua miungu, kusema without me kanisa haitafanikiwa. Hiyo ni malango ya kuzimu. Kama si pesa yangu kanisa haitafanikiwa. Kama si maombi yangu kanisa haitafanikiwa. Kama si mimi kujitolea kanisa ya Mungu haitafanikiwa. No. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoelewa kwamba without me, ya kwamba nilipoelewa kwamba pasipo Mungu ndo kanisa haitafanikiwa, lakini naweza nikawepo na kanisa isifanikiwe. Na ndio maana hata nikiamua kutoka hapa niende hata wiki nzima nikae, naendaga tu. Si lazima niseme. Naenda kwa sababu kanisa si yangu. Kama Tuesday nilikuwa nimechoka, nikasema nilale tu. Nilikuwa nimechoka. Monday sikupumzika. Monday nilisafiri tena. Nikaenda mbali kilomita karibu 500. Na nikarudi tena jioni, nikawa nimechoka, nikasema siendi leo. Leo acha nikae. Wale wakusemaga pasa wasipoona gari hawakuji kanisani wasije. Haleluya.
Amen.
Wasije. Na leo pia nikasema nitakuja kuchelewa, ndo wale wakuchunguliaga wasije, maana hao si washirika wangu. Haleluya.
Amen.
Wao wakisema pasa asipokuwa nguvu ya Mungu haitatembea. Nani amesema? Mimi sina nguvu ya Mungu. Mungu ndani yangu ndo anafanya kazi. Haleluya. Praise the Lord. Na nikakaa tu, nikaamua kukaa tu, nikakaa tu nikaangalia. Nikawa naangalia na nikaandika rotate nione wale watu hawajakuja. Salimia jirani yako, mwambie kama si Mungu ndio vitu haviwezi kwenda, sio kama si wewe. Yeah. Kwa sababu ni siwezi nikamisi Yesu akufie msalabani kwa sababu ya kanisa, alafu mimi nijikufie pia. Ai. Mimi sina mbingu ya kupeleka watu. Nitajifiaje? Nichoke, nikuja hapa nimesinzia, nikasema acha nipumzike. In fact watu wamefunga, watu wanahitaji. Nikae hapo surrounding. So wamefunga. Hata mimi nawamisi kukaa na wao. Nikasema leo nakaa tu na mimi nisikize vile mnasikiaga mkisema hatuendi ibada. Kumbe huwa mnasikiaga hivyo. Praise be to the Lord. Yeah. Na si wale mlikuja si mlibarikiwa.
Amen.
Haimaanishi kama si pastor ndo hautabarikiwa. No.
Kama si Mungu. Na mkabarikiwa vizuri na mkaomba. In fact mliomba vizuri. Nikajitia moyo katika Bwana hata mimi. Nikasema I wish ningelikuwa hata mimi nikawa mshirika hapo. Hallelujah. Kwa sababu gani? It's not about pastor, it's about God. Na ndio maana unastahili kuelewa ya kwamba si wewe uliyefanya, ni Mungu. Kwa hivyo usifike mahali ukajiekelea mkono kwa kifua ukasema kama si mimi, wakikosa uwepo wangu basi hakuna kitu. Wakikosa uwepo wangu basi hakutakuwa kitu. Hapana. Usifike mahali ukajiweka kuwa wewe ndio Mungu. Maana tuliona madhara ya watu waliochukua nafasi za Mungu, akiwepo Danieli. Kitabu cha Danieli, mtu anaitwa Nebukadneza. Danieli mstari wa 4 mstari wa 20, mlango wa 4 mstari wa 25. Nebukadneza anapigwa na Mungu kwa njia gani? Anaondolewa kwa mamlaka, anapelekwa msituni. Anaambiwa kuanzia leo we mfalme utakula nyasi na utamea, mwili wako utamea manyoya kama mnyama, mpaka siku ile utajua ya kwamba kama si Mungu aliyejenga boma hili, kama si Mungu, lakini wakusema kwamba ni mimi. Akaifuta, Mungu akaifuta katika kinywa cha Nebukadneza kwa kumdemote. Akaishi pale mpaka siku ile akasema kwamba it's only God must be exalted. Ndio Mungu akamrudisha katika mamlaka. Tukaona mtu alikuwa anaitwa Herode, akaliwa na chango katika kiti cha ufalme aliyekuwa ameketi na kuongea maneno, na akatamka akasema, basi sauti hii ni kama ya Mungu, akajiona kama Mungu. Mungu akamuondoa kwa judgment ya mauti. Hallelujah. Taking the glory of God is very dangerous. Mungu amekutendea mambo alafu unaona ni kitu cha kawaida. Mungu amekuinua katika level fulani na unaona ni kitu cha kawaida. Amekuponya, amekuokoa, unaona ni kitu cha kawaida. It's not in vain. Lazima turudishe utukufu wa Mungu. Ndio maana God ana desire na ana command kurejesha utukufu according to First Chronicles chapter number 16 verse number 28. First Chronicles 16 28 29. Sikia Biblia vile inasema. First Chronicles, mambo ya nyakati wa kwanza. Anasema hivi, mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. 29. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka na mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri na utakatifu. Tumwabudu Bwana kwa uzuri na utakatifu. Yaani tumpe Bwana utukufu. Ana command to be given the glory. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo ameyafanya, na ndio maana tunastahili kurudisha utukufu. Kanisa, tusipoelewa mambo haya, hakuna mahali tutaenda. It's not about kuombewa, it's about kumacknowledge Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So hata nikakuombea vipi, kama you cannot return back the glory to God, ni kazi bure. Tutaishi na wewe hapa na watu wengine watainuliwa. Kama kuna a brother amenitestifyia sasa hivi nikiwa nakuja, akaniambia nilimwombea hapa, nikamprofesaia, akapata kazi. Na alipopata kazi akaenda akachukua dhabihu akaleta. Alipolipwa akaleta dhabihu yake. Alipoleta dhabihu yake, Mungu akamtendea. Akaenda akakaa for 1 month. Alikuwa analipwa mshahara, akaongezewa. Katika huo mshahara akaongezewa 5,000. Akaja akatoa sacrifice ya kushukuru Mungu. After 3 months akaongezewa, akafikishiwa 70,000. Akaja akatoa sacrifice ya kumshukuru Mungu. Sasa hii Disemba hii anaanza tena kampuni nyingine, atakuwa analipwa 100,000. Ni mshirika tu. Mtu ameelewa nguvu ya utoaji na faithfulness. Na akaniambia pasa, kweli anapigwa transfer mbali, lakini hiyo kampuni ni kubwa. Nimeambiwa naenda kuanziwa, lakini nitapewa house allowance na nitapewa sijui ni chakula ya, pesa ya chakula, pesa ya kulipa nyumba, pesa ya transport na pesa ya matibabu kando na mshahara. So nikipiga piga hesabu naona inakuja karibu 170. Lakini sitaki kutoka kwa madhabahu hiyo, imeninua. Nilikuja nikiwa nalipwa shilingi 10,000. Lakini tangu nilipoingia, kila mahubiri ukihubiri, ukisema tufanye, nafanya, nafanya, nafanya. Leo naweza nikasimama paka hapo nikakushuhudia pasa nimefika. Na sina miaka mingi.
It's only 2 years. Geukia jirani yako. Mwangalie tu. Mwangalie, usimwambie kitu, mwangalie. Alafu ukishamaliza kuangalia niangalie. Tumemaliza naye. Haleluya. Umenielewa kile nasema? Umenielewa? Amenipigia simu sasa nikija. Akaniambia, Pastor, I have a testimony. Nimetafuta nafasi lakini nimesema leo wacha nikupigie tu, maana kila Jumapili nakuja lakini time nakuta narudi kazini. Lakini sasa nikupatie testimony. Akanipatia hiyo testimony. Akaniambia sasa hata napanga Tuesday ama Wednesday nitatafuta nikuone. Maana tarehe 1 nataka uniekelee mkono, naenda kuanza ofisi mpya. Uniekelee mkono katika hiyo ofisi. Angalau nitengeneze anga kwa hiyo ofisi mpya na hiyo kampuni mpya. Why? My father, my father. Si ugeukie mtu mwambie acknowledge God. Usitendewe alafu unasahau. Ni makosa sana. Amenikumbusha mambo vile amepanga hiyo mambo akiwa ananikumbusha mpaka nikashangaa, mpaka mambo mengine mimi nilisahau kwake. Akaniambia hivyo ndo nilikuja. Siku moja ukasema tufanye hivi, nikawa mstari wa mbele. Sikuwa na kitu lakini nikahakikisha nimepata. Siku moja ukasema na nikifanya mpaka nikaelewa kumbe the source of my strength. Ukisema kitu nikitii nafanikiwaka. Akaniambia sasa naenda lakini naamua nitatafutia nyumba my wife akae karibu na kanisa. Akae hapo. Mimi nikienda, maana kazi ile ninaambiwa nitafanya, nitakuwa nafanya kwa mwezi mmoja, mwezi mmoja napewa leave. Yaani kazi unalipwa pesa nyingi lakini unafanya only 1 month, alafu 1 month unapewa leave. Unakaa kupumzika alafu unarudi tena 1 month. Na ni kuanzia saa 2 mpaka saa 11 jioni. Maana is an international company. Nyumba unapewa pesa ya nyumba. Hata sisemi ni ngapi, maana unaweza ukampigia simu. Tushe, ukamwambia tushe. Semeni amina jamani. Nasema hivi kwa sababu gani? God, wakati tunamu acknowledge, Mungu hufanya mambo makubwa. Sema amina. Na ndio maana nikafundisha nikasema, how can we take the glory of God? We can take the glory of God by taking credit from divine results. Wakati Mungu amekufanyia, unasahau kumfanyia matendo yake. According to Deuteronomy chapter number 8 verse number 17. When you take credit of divine results, unajichukulia utukufu kwa yale matendo Mungu amekutendea. Deuteronomy 8 17, 18, 17 and 18. Deuteronomy 8 17 and 18 inasema hivi: hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapatia baba zako katika hivi leo. Kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijipatie utukufu kwa kusema kama si mimi. Ametuonya kabisa, mstari wa 17. Anatuonya useme ndani ya moyo wako. 17. Mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio uliopata utajiri huu. Si kwa uwezo wako. Ni kweli unaweza kuwa ulisoma. Ni kweli unaweza kuwa una bidii sana, asubuhi unarauka kwenda kazini, jioni unakuja kuchelewa, unalala kuchelewa, lakini it's not about you. Kuna neema Mungu amekupatia. That's why Apostle Paul anasema it's not me, it is the grace of God in me. Kwa nini Paul anasema hivyo? Kwa sababu ameelewa kwamba kile nilikuwa nafanya zaidi ya wengine si mimi Paulo, bali ni neema ya Mungu ilikuwa ndani yangu ndio ilisababisha kufanya. Na ndio maana Deuteronomy anatuambiaje, tusiseme ya kwamba ni kwa nguvu zangu ama kwa mkono wangu. Kumaanisha there is God inside you. Amehusika kufanya vile unafanya. Amehusika. Hata wewe kuja hapa si mimi nimeomba, ni Mungu amehusika. Kwa sababu kama asingelihusika maombi yangu yangekuwa ni bure. Kama angehusika maombi yetu yangelikuwa ni bure. Hallelujah. Praise be to the Lord. Na tuseme hata ni sisi tumesababisha kanisa ikafika mahali imefika, ujenzi, ni Mungu alihusika.
Aliingia kwa mikono yetu, ndio maana akabariki kazi ya mikono yetu na tukaamua kumtolea Bwana. Sema amina. Ndio maana tukafika mahali tumefika. Kuna watu milango ya fedha iko kwao, lakini hawajahusika kumjengea Mungu madhabahu. Hakuna mtu amehusika. Kwa nini hawajahusika? Wewe Mungu amekusaidia. That's why it is the hand of God. Na ndio maana unastahili kumacknowledge Mungu, usijichukulie utukufu. Sema amina. Praise the Lord. Number 2, how can we take the glory of God? By glorifying men instead of God. Wakati tunapomuinua mwanadamu, sio Mungu. Maana Mungu anastahili kuinuliwa, sio mwanadamu anastahili kuinuliwa. According to Jeremiah chapter number 17 verse number 5. Maandiko inasema kwamba amwabudie mwanadamu amfanyie kama kinga, amelaaniwa. Anasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa mtu yule aliyemtegemea mwanadamu. Ameshindwa kutrust in God, akatrust in men. That's why nikakwambia usiwahi trust in men, trust in God. It's not about pastor akiniombea ndo nitapona. Hapana. Pastor anaweza akakuombea na usipone, kwa sababu kama Mungu hatakuwa upande wake. Lazima Mungu awe upande wa huyo pastor ndo Mungu akuponye. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni Mungu anayeponya. Kuna watu wanasema mimi nisipoombewa na fulani basi siendi. Fulani asipokuwa, umemweka kuwa trust kwako, umemfanya, umemuinua kama Mungu kwako. It's not good kuinua mwanadamu kama Mungu. Mjomba wangu asiponilipia school fees sitasoma. Si mjomba wako akulipia school fees ndio usome. Ni Mungu amtumie ndio usome. Ukianza kuweka trust in men, Mungu hata atabariki hayo masomo. Maana there are people tumeweka trust in men. Tunaamini mwanadamu asipofanya basi sitafanya. Mwanadamu asiponitendea basi sitatendewa. Na hivyo Mungu hataki. Sema amina. Number 3, how can we take the glory of God? By pride and self-exaltation. Kwa njia ya kiburi na kujiinua. Wakati unakuwa na pride. Pride, tukisoma katika Proverbs verse 18, 16, 18. 16, 18, Proverbs 16, 18, uone madhara ya kiburi na kujiinua. Madhara ya kiburi na kujiinua. Kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Kujiinua kunatangulia maanguko. Kiburi kinaleta uangamivu. Wakati Mungu akitaka kukushusha, akitaka kukuangamiza, unakuaga na roho ya kujiinua na kiburi. Hata ukaambiwa kitu huwezi kukubali. Angalia, ukiona mshirika tu ameanza kutokusikia kile anaambiwa, huo ni pride imeinuka, ni kwa sababu Mungu anataka kumwangusha. Mungu akitaka kuangusha hausikiaji mashauri. Hata ukashauriwa vipi, yanakuaga kama kelele. Hata ukaambiwa vipi, yanakuaga kama kelele. Hausikiagi hata viongozi wako, hausikiagi hata watumishi wa Mungu, hausikiagi hata mtu yeyote. Hata kama ni mume hasikii mke wake, kama ni mke hasikii mke wake, mume wake, kama ni ndugu hasikii hata wakubwa zake. Unakuwa na pride, hawezi kuambilika. Ukiambiwa hii ni kosa, unasema kosa gani? Yaani unamea ile roho kiwango kile, hakuna mtu anaweza akakwambia chochote. Hata ukitaka kuwa downfall katika ministry, wakati unaonywa, unaanza kupinga, unaanza kuwa na pride, hautaki kusikika, hutaki kuambiwa hii ni makosa. Wewe unaona tu hapana. Unajua Mungu anaweza akatumia hata mtu yote. Sisemi si kila kitu unastahili kushika, lakini unaposikia enda uconsult kwa Mungu. Is it God speaking? Kuna watu mimi wameniambia vitu, lakini before nichukue action naenda nauliza Mungu. Mungu akiniambia mimi hata sijui hayo mambo unayoniongelesha, naachana nayo. Mungu akiniambia, Roho Mtakatifu akinieleza, akiniambia sasa hii ndio nastahili ifanyike, naanza kuyafanya. Kwa sababu gani? Mtu anaweza akatumiwa na Mungu, lakini before uchukue hiyo hatua, consult kwa Mungu. Lakini nasema mimi kwangu mimi, kwa mtu anayekuja niambia, akiniambia sikatai wala sipingi, naenda kumuuliza Mungu kwanza.
Na Mungu akishanikonfirmia sawa, akikataa naacha tu. Maana siwezi kujilazimisha kwa kitu ambacho Mungu hajaongea. Praise be to the Lord. Kwa sababu nikianza kupinga before, that means ya kwamba inakuwa ni pride. Na inaweza kuwa ni Mungu alipitia hiyo njia ili apate kufanya mambo. So wakati napokuwa na pride, na kunakuwa na kuanguka na kunakuwa na kuangamia. Na kwa sababu ya kuto give thanks God, kutompatia Mungu shukrani, ni roho ya pride. Unamwambia Mungu, kwani hata vile umetenda si lazima? Hata nisipokushukuru kwani utafanya nini? Ni kumwambia Mungu. Unajua unaweza usiseme hivyo lakini matendo yako yakasema hivyo. The way you represent yourself by thanksgiving, ama the way you represent yourself kuja kumacknowledge Mungu, ni kusema ya kwamba hata nisipofanya utadu, Mungu utadu. Yaani ni sawa na kumwambia Mungu hakuna kitu utanifanya, hakuna jambo unaweza kunitenda, lakini haujaiongea kwa sauti, lakini umeiongea kwa matendo. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu anaangalia moyo, angalia kile kimefanywa. So moyo wako, maana kile ulichofanya, kama ulifanya kwa dhihaka, kimetokana na moyo, na kama ulifanya kwa uzuri pia kimetokana na moyo. That's why Mungu anapima moyo wako kwanza, aone kama umesema utadu. Na akiona umesema utadu, hana wasiwasi Mungu. Mungu anaga wasiwasi, kwa sababu hakuna siku Mungu atakuwa na hasara katika kingdom yake. Wanaotumikia hiyo kingdom, waliopatiwa privilege ya kutumikia hiyo kingdom, ndio wanakuwaga na hasara. Sasa Mungu atusaidie sana tusiweke kiburi wakati tunapoanza kumshukuru Bwana. Sema amina. Na roho nyingine ambayo inaweza kuiba utukufu wa Mungu ni ungratefulness. Roho ya kutopatiana Mungu shukrani. According to Luke chapter number 17 verse number 17 to 18. Luke chapter number 17, 17 to 18. Roho ya kutompatia Mungu shukrani. Maandiko yanasemaje? Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale 9 wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Twende 19. Akawaambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Praise be to the Lord. Sasa hapo tutakuja kuongea faida ya kumshukuru Mungu. Sasa Biblia inasema kwamba walikuwa watu 10 wenye ukoma, wakamlilia Bwana, tutakase ukoma huu. Akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakati walipokuwa wanaenda, maandiko yanasema kwamba wakatakasika. Mmoja wao akatazama ametakasika, akasema, nitarudi nende nikapatiane shukrani kwa yule aliyehusika kunitakasa. Alipofika ameanguka kifudifudi mbele zake, anamwambia Bwana shukrani. Yesu hakushughulika naye kwanza, alianza kuuliza, je, wale kenda wameenda wapi? Kwani hawakutakaswa na wao? Praise be to the Lord. Mwishowe akamwambia, inuka, imani yako imekuokoa. Wale wametakaswa lakini hawajaokolewa. Lakini huyu aliyetakaswa aliporudi kushukuru akaokolewa. Kumaanisha kwamba shida ya ukoma haitaitanishwa na yeye tena. Lakini wale waliotakaswa kuna uwezekano kurudiwa tena. Na ndio maana makosa mingi yanafanyika kwetu. Hali nyingi tunaombewa, tunamuitisha Mungu, anakuja anatuondolea, tena zinaturudia. Kwa sababu tulipoondolewa hatukuja kumpatia Mungu shukrani. Na kama tulipatiana shukrani zile za mdomo, nashukuru Bwana, asante sana pasta kwa kuniombea, asante. Ndugu, dada, Mungu aligharamika ndo uje uponye. Alimtoa mwana wake wa pekee, kwa mapigo yake ulipata kupona. Ili uje upone ule ugonjwa, kuna mtu alitandikwa, kuna gharama ilifanyika, kuna mjeledi ililia kwa mwili wa mtu, kuna damu ilitoka, kuna aibu ilikuwa. So gharama ya uponyaji ililipiwa kwa gharama. Na wewe shukrani yako ina gharama gani? Na ndio maana unastahili kujiuliza as a believer, kama mwokovu, kama mteule wa Bwana aliyetendewa na Mungu, iko na shukrani yako iko na gharama gani? Kwa sababu matendo uliyotendewa yamelipiwa gharama. Kristo alikufa msalabani, kwa hiyo aliangikwa msalabani, alikufa. Na wewe unapokuja kwa Mungu kumwambia Bwana ni asante, ni gharama gani? Haleluya. Geukia jirani yako mwambie umebarikiwa.
Ukisikia neno la Bwana. Haleluya. So kuna hatari wapendwa. Kuna hatari ya sisi kutokuwa gratefulness, ungratefulness. Tukiwa na a spirit ungratefulness, roho ya kutoshukuru Mungu, roho ya kutorudi kwa Mungu, kuja kumwambia ni asante. Na hatari ya kwanza, divine judgment and demotion, huo inaachiliwaga. Hatari ya kwanza, Mungu anaachiliaga judgment na demotion ya watu ambao hawapendi kumshukuru Bwana, ya watu ambao hawapendi kutambua mapenzi ya Mungu. Mungu amekuponya, Mungu amekuinua, Mungu amekubariki, Mungu amekutendea maajabu, Mungu amekufungulia malango. How have you take a step of thanksgiving? Vipi? Hauja take a step of thanksgiving. How do you expect Mungu ataleta promotion hapa? Ataleta demotion. Kwa sababu anasema vyote nimevifanya kwa utukufu wangu. Namba 2, kitu ambacho kinaleta hatari wakati haujamshukuru Mungu, loss of divine backing. Unakosaga msaada wa kiungu tena. Na ndio maana tukisoma 1 Samuel chapter number 15 verse number 23 to 28, 1 Samuel 15 23 to 28, unakuta watu waliokosa msaada wa Mungu, Mungu akaamua kuchukua utukufu wake. Kwa sababu gani? Hawakumacknowledge Mungu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama uovu, na kumwabudu vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Tuendelee. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeivunja amri ya Bwana pia maneno yake, kwa sababu nimewaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sitarudi pamoja na wewe, kwa sababu umekataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe, usiwe mfalme wa Israeli. Naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Sema amina. Nini kilichofanya? Turudi mstari wa 23. Mpaka Mungu akaondoka. 3. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama uovu, na kuabudu vinyago. That means ya kwamba when you rebel the will of God, it's like you are worshiping idols. Na Mungu amesemaje? Amesema utukufu wake usipewe miungu mingine. So alipoanza kufanya ibada za vinyago kwa njia ya kurebel, wakati tunapofanya ibada za vinyago kwa njia ya kutomshukuru, maana kutomshukuru Mungu it is to rebel. So hicho ni kinyago umeinua. Ilisababisha nani afanywe? Mfalme akataliwe. Esau alikataliwa na Mungu. Mungu ali withdraw his presence, akaondoa backup yake, akabakia Sauli peke yake pasipokuwa na Mungu. Kuna mahali nimesoma hapo na nataka nikusaidie kidogo hapo na tujisaidie sote. Twende hapo mbele. Twende tena mbele. Twende tena mbele. Samueli akasema, turudi hapo 25. Ndio sasa uamue mwenyewe. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Nani anasema hiyo? Sauli anamuomba nani? Samueli. Arudi pamoja na nani? Na Samueli waende wakafanye nini? Ibada. Sikia Samueli vile anamjibu. 26. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe kwa sababu umekataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Mimi nashangaa watu hawataki mambo ya Mungu na bado uko na wao. Kama Mungu mwenyewe na nabii wake anawakataa, wewe ni nani ukubali? Mtu hataki kufanya mambo ya Mungu bado ni rafiki yako. Sikia, Samueli akasema sitarudi pamoja na wewe. Kwa sababu gani? Nimekukataa. Ulilikataa neno la Bwana, Bwana nawe amekukataa wewe. Sasa mtu amekataliwa na Mungu bado uko na yeye. Mtu hataki mambo ya Mungu bado unamsukumia. Ati wewe ni wa rehema na neema. Umemshinda hata huyo Mungu mwenyewe. Wewe unajua tu rafiki yako hapendi mambo ya Mungu, bado uko na yeye. Sijasema ndoa. Kama mume wako hapendi Mungu, bakia naye hivyo hivyo. Wewe pambana na hali yako. Maana ni mume wako ama ni mke wako. Nasema rafiki, huyo hakuwa mke wa nani? Sauli hakuwa mke wa Samueli. Wakuwa ni marafiki tu. Kwa sababu ya ufalme na huyu nabii. Lakini kwa sababu amekataa mambo ya Mungu, hata mimi tuende nawe tuende wapi? Sasa unakuta ni mwokovu huko kanisani, lakini marafiki wako wote wale hawataki mambo ya Mungu. Hao ndio marafiki yako. Mwambie jirani wako question mark. Mwambie naona question mark kwa maisha yako. Kuna mtu mmoja alisema, show me your friend and I will tell you who you are. Your friend matters a lot. Na ndio maana unaona huyu anakataa. Kwa sababu gani? Hakutaka kuitanishwa na Sauli tena. Sauli ashakataliwa na Mungu. Sauli amefanya nini? Amekataa Mungu. Sasa mimi niende naye kama nani? Oh my God. Let the mercies of God be upon us. Kwa sababu gani? Mtu asiye upande wa Mungu hana backup ya Mungu. Na mtu aliye upande wa Mungu ana backup ya Mungu. Nikwambie makosa mengine, ni hatari nyingine. Mtu asiye upande wa Mungu, Mungu akishuka kwake anashukaga na judgment. Twende kwa kitabu cha nani? Twende kwa historia ya nani samani? Historia ya Yona. The moment Yona alipokataa Mungu, akatoka akakataa kwenda Ninawi, akaingia merikebu ya kwenda Tarshishi. Mungu alileta judgment kwa Yona. Na ile judgment iliaffect wale wote walikuwa karibu na Yona. Watu wamezoea kwenda Tarshishi, hakuna siku mawimbi yamekuwa, hakuna siku wamepunguza shehena zao za mizigo, mali wamenunua wakazitupa baharini. Lakini kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa nani? Yona, aliyekataliwa na nani? Na Mungu. Aliyekataa nani? Mungu. Amesababisha mali ipunguzwe, hasara ikaingia kwa wanabiashara. Kuna vitu vingine unapataga hasara kwa sababu ya wale watu wamekuzunguka. Na ndio maana kuwa careful. Si kila mtu unastahili kutembea naye. Kuna mwingine hataki Mungu. Ukimtajia mambo ya Mungu anakuwa kama adui. Ana fume, unaona vile mishipa inatoka ni kwa sababu umemtajia habari za Mungu. Alafu huyo huyo tu ndo unajibu, wapendwa wa Mungu alisema tupendane. Mungu amesema tupendane. Lakini pia Mungu amesema tutengane. Lakini nataka hii neno isienge kwa msingi wako useme unaenda kutimua mume wako hata kwa sababu hupendi kuja kanisani mzee, pastor ametufundisha. No. Mume wako ni mume wako. Pambana na hali yako. Sema amina. Praise be to the Lord. So tutakosa backup ya Mungu. Number 2, number 3, danger of taking the glory of God. Open doors of demonic affliction. Huo kuna malango ya kishetani yanafungukaga kwa maisha yetu. Kuna malango ya attacks yanafungukaga. Alafu number 4, shame and destruction inakupata. Aibu na uharibifu unakupataga. Proverbs 11:2. Proverbs 11:2. Tusome hapo. Aibu. So ya tatu, milango ya kishetani huwa inatufungukiaga wakati tumeshindwa kumshukuru Mungu. Na ya nne, shame and destruction. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa kwa wanyenyekevu. Ujapo kiburi, nimekwambia when you don't acknowledge God whatever he has done unto you, it's a sign of pride. Na pride, hapo ndipo aibu inakupata na uhangamifu. So wakati umeshindwa kumshukuru Mungu ni kiburi, na hicho kiburi kitakuletea nini? Uangamifu na aibu. Haleluya. Haleluya. Isaia 14 mstari wa 12. Isaia 14 mstari wa 12. Ili tusipate aibu jamani. Mungu atusaidie hata tunapoenda kuomba leo. 12. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, Mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewagusa mataifa. Unajua anaongea kuhusu nani? Do you know that anaongea kuhusu nani? Isaia anaongea kumuhusu Lucifer. Tuendelee. Huyu ni Lucifer. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lucifer huyo anajisifu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande ya mwisho ya shimo. Aibu. Lucifer alikoko the greatest angel ambaye alikuwa anakaa karibu na Mungu. Ukisoma historia ya Lucifer akiwa mbinguni, alikuwa hata akikunja kia mkono sauti inatoka. Yaani alikuwa mwili wake ni kama music. Watu walimheshimu, watu walimpenda. Malaika walikuwa wanampenda kwa sababu ya vile ako karibu na Mungu. Akasema hapana, hii kuwa karibu na Mungu tunaweza kufanana na Mungu. Naweza kuwa kama Mungu. Na hiyo ndio strategy shetani alikuja nayo katika shamba la Eden. Anambia ukila hili tunda Mungu anajua utafanana na yeye. Sasa roho ya Lucifer ikaingia kwa Eve. Kumbe anajua tutafanana na yeye, ndio maana anakataa, wacha nikule ili niwe kama yeye. Na hivyo ndio Yusuf alikuwa anasema mstari wa 14. Sikia mstari wa 14. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Alitamani kufanana na Mungu. Na Lucifer pia alitamani kufanana na Mungu. So wakati unapokuwa na pride, wakati unapokuwa haumshukuru Mungu, unataka kujicompare na Mungu. I want to be like God. Hata mimi pia nijishukuru, nijipatie utukufu. Ndugu, dada, angalia hapo mstari wa 13 vile anasema. The same nini, tuanzie hapo mwanzo pale tulianzia. 12. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, uwe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, uwe uliyewaangusha mataifa. Aliangushwa kutoka juu, lakini mataifa mingi yamemsujudia. Sasa unataka kumsujudia huyu alianguka? Kama unataka kumsujudia, usipatiane Mungu tukufu, usimshukuru Mungu tu. Utakuwa baba yako ndo huyu, mfalme wako ndo huyu. Maana yeye alikataa kupatiana Mungu tukufu. Na hivyo ndivyo kanisa la leo, hatupendi kumpatia Mungu tukufu. Tunaona kwamba ni sisi Mungu tumejifanyia kwa wenyewe. Mungu atusamee na atusaidie. Nasema Mungu atusamee na atusaidie. Nasema Mungu atusamee na atusaidie. Nataka tutaingia katika maabudu.